Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa dini na serikali, waimbaji na watangazaji wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaykum.
Lakana Music.
Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kubwa kukualika we pamoja na wageni wote waliofika eneo hili katika tamasha hili kubwa la utambulisho wa video zangu mbili za dini, ili kuweza kuzitazama kwa pamoja video hizi kwa mara ya kwanza, pia uweze kusikia mafanikio yangu pamoja na changamoto zinazonikabili. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa Radio Arise FM. Pia nashukuru sana kwa mkurugenzi wa Arise FM Radio Zone Video Production kwa kuniamini naweza kufanya nao kazi kwa pamoja kuhakikisha injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inahubiriwa kwa mataifa yote. Ndugu mgeni rasmi, nilianza harakati za uimbaji wa nyimbo za injili takriban miaka 6 iliyopita. Ila katika muda wote huo nimebahatika kurekodi nyimbo 4, kati ya hizo mbili zipo katika mfumo wa video ambao ndio tutazitambulisha na kuzitazama siku hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na yote hayo pia ninamiliki kikundi cha uigizaji kinachojulikana kwa jina la Zion ambacho hurusha pia michezo yake redio Arise FM 97.1 kisima cha burudani. Ndugu mgeni rasmi, natamani kuwa nafanya matamasha makubwa na yenye lengo la kukuza mziki wa Injili Morogoro na Tanzania nzima kwa ujumla, hasa katika kuibua vipaji chipkizi ambavyo kwenye matamasha mengi wamekuwa wakikosa nafasi. Ndugu mgeni rasmi, katika kila mazuri changamoto pia huwa hazikosi. Mimi pia ni miongoni mwa watumishi wa Bwana ambaye pia napitia changamoto mbalimbali. Mgeni rasmi, moja, ukosefu wa fedha uliosababisha nishindwe kufika malengo mbalimbali ikiwemo mpaka sasa bado sijakamilisha albamu mwaka wa 6 sasa. Mbili, ushirikiano hafifu. Ushirikiano hafifu uliosababisha kukwamisha miongoni mwa mipango mizuri ninayoitamani kuifanya katika jamii, hasa yenye hamu ya kupata baraka toka kwa waimbaji mbalimbali na wasanii wao kwa kazi za sanaa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na yote hayo najua peke yangu siwezi, ila kwa hayo machache kati ya mengi naomba unisaidie kutatua baadhi ya changamoto nilizonazo kwa sasa.
Lakana Music.
Ndugu mgeni rasmi, nina uhitaji wa pesa kiasi cha shilingi milioni 4 pesa za Kitanzania, ikiwa ni gharama ya kumalizia albamu yangu ya kwanza ambayo nategemea iwe na nyimbo 8 ambayo itagharimu shilingi milioni 2 mpaka kukamilika. Lakini pia kuna ujenzi wa studio ya audio ambao pia tayari kwa sehemu nimeshaanza kuufanya. Hivyo nina upungufu wa vifaa mbalimbali kama vile kompyuta moja, maiki 2 ambazo zitagharimu shilingi milioni 1. Pia itakisaidia kikundi changu cha maigizo kurekodi michezo yake ya redioni kutokana na changamoto ambazo tumekuwa tukizipata katika kupata studio ya kurekodi michezo hiyo. Lakini pia ili matazamio yangu ya kufanya matamasha yafanikiwe, ni lazima kuwe na fedha ya kuwezesha kukodi ukumbi mkubwa pamoja na mziki mzuri. Nina upungufu wa milioni 1 ili kuweza kuandaa tamasha hilo ambalo litakuwa endelevu. Ndugu mgeni rasmi, natumaini mafanikio yangu pamoja na changamoto zangu umezisikia, utanisaidia kadri ya uwezo wako ili kila lililojema ulilolisikia liweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Pia ninashukuru kwa kufika mahali hapa, kwani pamoja na kutingwa na shughuli zako muhimu, lakini umeweza kupata muda wa kujumuika nasi hapa kuja kutizama video zetu mbili, Shtuka kwa Yesu pamoja na Mambo au Kidogo Kidogo. Asante na karibu sana mgeni rasmi. Mungu akubariki kwa kufika kwako. Risala hii imeandaliwa na kusomwa kwako Anko Sammy, unaweza kuniita Sammy Kapela. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana wageni wote ambao mmefika mahali hapa na mlionisikiliza.
Lakana Music.
Unaweza, aibu umeifuta kwangu. Unaweza, aibu umeifuta kwangu. Mambo.
Kidogo waniache kidogo, kidogo kidogo kidogo, waniache kidogo, kidogo kidogo kidogo, waniache kidogo, kidogo kidogo kidogo.
Nilipotoka mbali.
Stuka toke kwenye giza, Yesu anakuita. Stuka, stuka toke mautini, jiunge safarini. Stuka, stuka toke kwenye giza, Yesu anakuita. Stuka, stuka toke mautini, jiunge safarini. Stuka.
Machozi yanidondoka nikikumbuka msalabani Yesu alivyokufa, siku ya tatu Mwokozi akafufuka, dhambi akazitua kisha akazizika. Tulizo langu zoni inaponifika, sambamba naambatana na Yesu, solemba misi mwachi Yesu, nasogea kwa Yesu karibu, moyo wangu awezai kunitibu, kwangu yeye ni tabibu, tabibu.
Tabibu wa kweli.
Tupande milimani tukalete miti, tukaijenge.